Sasa uzinduzi wa kiwanda hiki unathibitisha uwezo na fursa nyingi ambazo nchi yetu imejaliwa kuwa nazo na ambazo bado zinapaswa kutumika ili kukuza uchumi wetu, kuleta ajira kwa watu wetu hasa vijana, na kutupatia bidhaa ambazo sio lazima kuagizwa kutoka nje. Imesemwa hapa, Tanzania tumeanza kutumia nyaya za aina hii au mkongo huu kuanzia mwaka 2009, lakini ilituchukua muda kupata mkongo na kuulaza kwa sababu tuliuagiza kutoka nje. Kwa hiyo ilichukua muda kuweka oda, utengenezwe, usafirishwe mpaka tumeupata. Lakini leo hii nyaya zile zile, mkongo ule ule unazalishwa hapa Mkuranga, kijiji cha Mwanambaya. Mwanambaya sasa amekuwa mwana mzuri, hongereni sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa wawekezaji na wafanya biashara wengine wote waliopo Tanzania na wale wageni, baadhi yenu mpo hapa leo hii pamoja nasi, hata wale waliotoka nje, na Watanzania wenzangu, kuwakaribisha sana kuwekeza, na niwahakikishie usalama wa mitaji yenu pamoja na uhakika wa kuendelea kufanya biashara. Lakini kwa sababu ya jina Hassan Ramadhani Hassan Mlanzi, basi unaanza kudharau tu. Labda lingekuja jina Johnson Brownson. Mheshimiwa Waziri, naomba muache hizo kasumba. Kuna Watanzania wengi ambao sasa wameshatembea, wameshaona, wamepata mitaji, wamejituma, wamejikusanya, wanataka kurudi nyumbani kuwekeza na watuletee faida zilizoletwa na kiwanda hiki. Naomba muwakumbatie kwa majina yoyote watakayokuja nayo. Suluhu Hassan, we mkumbatie, kama na uwezo mpe awekeze.